Ndio wale wale wakavamia studio wakamchukua Roma Mkatoliki. Ndio wale wale. Wewe unajiuliza swali gani? Ni wale wale. Kwa sababu mvamizi wa studio, studio ya television, studio ya kurekodi nyimbo zote ni studio. Mvamizi wake ni yule yule mmoja. Tukiendelea hivyo ni hatari. Na watu wanajiuliza eti inagharimu uchunguzi kujua ni nani aliyemteka Roma Mkatoliki. I wonder. Kwa sababu ili uchunguze, fanya mambo matatu. Jambo la kwanza, kwani Roma Mkatoliki alipokuwa anatekwa kwenye studio alikuwa anarekodi wimbo unayemhusu nani siku hiyo? Sianzie hapo. Kwa nini unakuwa kipofu? Roma Mkatoliki alipokuwa anatekwa alikuwa anarekodi wimbo wa kumuhusu nani? Kama ni wimbo wa kumuhusu Gwajima au kumuhusu Kakobe au kumuhusu Mwingira, basi ndiye aliyemteka. This is simple. Jambo la pili, mke wake anasema alikuwa ndani ya studio akaambiwa kuna watu wanakuita nje. Of course akatoka kule nje, baadaye akaondoka na wale watu. Hivi wewe nikuulize kwa akili yako, mtu anaweza kuja tu kwako akaambiwa toka tuingie kwenye gari, utakubali? Lazima akuonyeshe ama kitambulisho ama kitu fulani. Kwa hiyo mimi naamini yule Roma alionyeshwa kitu au kitambulisho, ndio maana hakufanya fujo, akaondoka kwa ushirikiano. Lazima alionyeshwa kitu, kwa sababu hakukuwa na vujo wala ngumi wala mateke. Mimi kunichukua unanipeleka pasipo kujulikana, lazima zipigwe kwanza. Nitakukemea kwa jina la Yesu. Nitakukemea kwa jina la Yesu. Kama jina la Yesu halifanyi kazi kwa siku ile kwa sababu ambazo sijui, kama nina silaha ndani na koki, si nimepewa silaha ya kujilinda? Kama kuna walinzi ndani yangu, nawaambia kila mtu achachamae, kwa sababu huyu ni kibaka, hana kitambulisho, hana maelezo. Na ndiyo maana ya nchi yetu iko namna hiyo. Na wewe usikubali mtu yeyote akuchukue popote kama hajakuonyesha kitambulisho na kukwambia yeye ni nani, usikubali. Kwa hiyo lazima ujue kwamba lazima ili huyu mtu aondoke bila vurugu, kuna kitu walimuonyesha au walimwambia sisi ni kina fulani, ndio maana akaondoka bila vurugu, bila matatizo. It is simple analysis. It does not cost a PhD thesis, wala haigharimu dissertation ya masters. Ni analysis rahisi kwamba lazima walimwambia sisi ni kina fulani, wakaondoka naye. Namba tatu, sina ninachosoma, nakupa tu analysis kutoka kwenye bongo ya kutoka mbinguni. Pigie Yesu makofi. Kitu cha tatu, watu wamezunguka vituo vyote vya polisi hakupatikana. Baadaye amekuja kupatikania kituo cha polisi Oysterbay. Imekuwaje? Haya ni maswali tu. Kwa nini unajua naongea hivyo? Naongea hivyo kwa sababu siku hiyo hiyo mdogo wangu wa Mwanza ambaye ni mchungaji Samsoni, naye kule usiku alienda kutekwa nyumbani kwake. Unanielewa eh? Naongea hivyo kwa sababu yanahusu Tanzania. Usiposema haujui nani atatekwa baada ya hapo. Wamekwenda kuteka mchungaji wetu Pastor Samsoni Gwajima kule Mwanza. Ndio maana nasema lazima apatikane wa kusema hawa watekaji ni kina nani? Wametumwa na nani? Wana lengo gani? Watateka nani baadaye? Asije kuwa anayefuata ni Pastor Gwajima. Nakwambia sitekwi ng'oo kwa jina la Yesu. Nikiitwa polisi na kwenda, kwa sababu najua polisi ni law enforcers. Tena nakwenda bila wasiwasi, bila problem.
Lakini kunijia kinyemela nyemela na kakitambulisho haka hapa, tupige picha kwanza pamoja, tupige selfie pamoja kwanza ndio twende. Akikujia mtu anakuambia tumekuja kuchukua, mwambie njoo tupige selfie kwanza, tupige picha pamoja, niitume kwenye magrupu ya WhatsApp, nimeondoka na mtu huyu, alafu baadaye ndio nenda. Usiende hivi hivi. Pameanza kuwa mahala pa hatari Tanzania. Anayenisikia aseme amen. Ukimsikia mtu aseme amen, ni mmoja wapo watekaji. Wameteka huku Mwanza, kule Mwanza wameteka mchungaji wetu, eti kwa sababu tuna yeye ni Gwajima. Sasa kina Gwajima si utawamaliza? Kwa hiyo hili jambo ni jambo la hatari. Jambo lingine, yani cha nne ambacho nataka ujue ni kwambia, inashangaza vituo vyote vya polisi walisema hawajui, baadaye wamepatikania polisi. Story hiyo tutaijua baadaye. Halafu mtu taniambia, Gwajima, mbona unaongea haya madhabahuni? Yaani mchungaji wetu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Mwanza ametekwa, ni unataka niache kuongea? Umelogwa wewe, umelogwa kweli kweli. Wachungaji wetu mahala popote akipata tatizo, na wajua wanaoweza kuletea matatizo wachungaji wetu. Na kujua sana. Na kujua sana. Hebu sema eh. Sasa napanda kwenye ngazi ya pili. Hilo swala la utekaji, ninaomba sana, nchi ni nzuri. Watu wanaanza kuishi kwa hofu. Mimi nyumbani kwangu nakaa na baba yangu mzazi na baba mkwe. Baba yangu mzazi yuko hapa, juzi wakaniita, nikashangaa naitwa na baba mkwe na baba mzazi chumbani. He, haijawahi kutokea. Baba mkwe na baba mzazi wana umoja wa kuniita chumbani. Mimi napenda wazazi wangu. Nampenda babangu mkwe, nampenda mama mkwe, nampenda baba mzazi na mama mzazi. Ndivyo Biblia inavyoniamuru. Kama huwapendi wewe ni matatizo yako mwenyewe. Baba ananiambia mimi na mkwe wako tunakuita chumbani. Haijawahi kutokea. Nikaingia mle ndani na waza, baba na baba mkwe yamekuwa mashirika mawili yananiitia chumbani. Nikakaa kwa adabu sana. Baba akaniambia mwanangu, baba mkwe, baba akaniambia mwanangu, unaona sasa watu wanaanza kupotea namna hiyo, na mpango gani? Jibu alilokuwa anategemea baba, nataka kuhama nchi. Sihami nchi. Niko hapa, tunabanana hapa hapa mpaka watekaji wapige magoti kwa jina la Yesu. Kwa sababu Tanzania ni yetu sote. Hii ndiyo nchi tuliyepewa na Bwana. Twende wapi? Hii ndiyo nchi ya kutiririka asali na maziwa. Watekaji waondoke, sisi tubaki. Nikamwambia baba, sijakuelewa mzee. Baba mkwe akadakia. Baba mkwe wangu alisoma Masters Manchester University miaka ile. Akaniambia tunasema hivi, mdogo wako kule Mwanza alitaka kutekwa jana, akawakimbia kimbia wale watekaji, wakavunja mpaka mlango akiwa anang'ania kumteka. Huyo Roma amepotea, huyo Sanane amepotea. Sasa tunawaza kuhusu wewe itakuwaje? Umejiandaaje? Unaona wazee wa nchi wameanza kuwa na hofu juu ya wana wao. Tutajenga uchumi saa ngapi? Tutajenga maendeleo saa ngapi? Tutafanya kazi saa ngapi? Lazima utekaji ukome na ukome kabisa kwa jina la Yesu. Jambo la kutisha. Naanza kupanda sasa. Jambo la kutisha.
Siku ile alipotekwa Roma Mkatoliki, kuna kiongozi wa wasanii mmoja, nafikiri huu ni manager wa Diamond, akasema hivi, jamani, wa kumuuliza aliko Roma ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Si mlisikia eh? Kweli wasanii wakakusanyika nkeche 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 nkeche. Kwa nini alisema hivyo? Alisema kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Wakaenda nkeche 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 nkeche, wakaenda kumkuta Bashite. Kwa taarifa yako, hata miaka 40 kisha kwenye Bashite siondoki kwa jina la Yesu. Kuna watu wanasema pisha upepo, upepo ndio nipishe mimi. Wakamkuta Bashite. Bashite alipoongea nao akawaambia hivi, msiwe na wasiwasi, kabla ya Jumapili Roma Mkatoliki atakuwa amepatikana. Hebu jaribu kujiuliza, mtu ametekwa, polisi hawajui yuko wapi, huyu bwana anajuaje atapatikana kabla ya Jumapili? Mimi nilikwambia vyeti feki mzigo. Hata kuficha ameshindwa. Waandishi wa habari wakaenda kumuuliza Kamanda Sirro. Kamanda Sirro akasema, jamani, mimi sijui, lakini yule aliyewaambia kwamba Roma Mkatoliki atapatikana Jumapili, muulizeni yeye. Jamani, hiyo inahitaji form 4 kuelewa? Inahitaji dissertation ya masters kuelewa? Inahitaji kuwa profesa? Inahitaji kumaliza darasa la pili la zamani tu. Niseme kweli, mimi nampenda sana rais wangu. Nampenda sana rais wangu sana, na namsapoti sana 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 sana, lakini kitu hii Bashite inaleta picha mbaya, kwa sababu hebu waza wewe, mtu ametekwa, wamezunguka kituo cha polisi hawajamuona, alafu wewe ukawaambia waandishi wa habari, jamani, kabla ya Jumapili atakuwepo. Maana yake nini? Unaye. Unaye. Sasa jamani, hata kama unaye, ile akili angalau ya kuficha ficha mambo ya utawala nayo hana.